Please.
Niache. Juu hapa mimi hapa kuna mapenzi.
Please.
Ujiombee, mimi usiniabudu, mimi si Mungu.
Please.
God.
You know I have no one else but you.
Sasa bro, ni umefanya actually.
Sasa mimi nimedu.
Umefanya nini bro? Aki? Enda tu kwa Pharis. Umeona?
Hii ni mwaka ya 5. Mimi nitang'ang'ana na huyo mtoto, nitaenda hata kama ni kotini. Ni make sure mtoto she is safe.
Na mimi sitaki mambo iende mbaya kwako.
Unasikia?
Nipatie mjukuu yangu.
Lakini achana na mimi. Achana tu na mimi.
Tupatie mtoto wetu.
Mimi umesema hunijui.
Mimi sitaki mambo ikufuate.
Sasa unakuja kuniambia ati I cannot even.
Mimi sitaki mambo ikufuate msichana, hata nikwambie tupatie mtoto.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Hello guys, what's up, what's up, what's up everybody? This is Director Samaritan 254 na kama kawaida hapa ni Eastern TV. Before you start, make sure that you subscribe, comment and also share this video iweze kufikia as many people as possible. Guys, today we have some great visitors ambao wametutembelea hapa kwenye Eastern TV and without wasting time nitawapatia nafasi, na mtu ambaye alinipigia simu ilikuwa none other than Pharis. Akaniambia Samaritan, ningependa uweze kuni kutanisha na Sandra tuweze kuongea, and akaniambia pia atakuwa akikuwa accompanied na mamake ambaye sio mgeni hapa, nyi wote mnamjua. As you all know, tulikuwa tukuwe na harusi date 20, lakini mambo yalienda venye yalienda, na mimi si ati tutaacha kufuatilia hii story, lazima tufuatilie na tujue kila mtu fate yake itakuwaje. Before tuende mbali, ningependa kumpa Sandra. Sandra, unaendeleaje kutoka the last time we were here? Have you communicated with Pharis? Mmekuwa maongezi yenu yamekuwaje?
No. Mi na Pharis hatuna kitu ya kuongelelea. Because right now nafikiria vitu zingine isipokuwa kufikiria mambo ya yeye venye anataka mtoto. That is the least of my problem right now.
Okay.
Yeah.
So Pharis, huu mkutano ni wenu na ulinipigia simu jana ukaniambia kwamba Samaritan, tupatie nafasi tuongee, na ningependa utuelezee ni kweli mjakuwa na any communication with Sandra?
Asante sana kukubali mwito wangu kwanza. Nashukuru. Now, mimi kama unavyojua mambo yamefanyika mengi mpaka ikafikia mahali harusi ya Sandra ikakatika. Alafu ikakuja tena ikakuja kujulikana, which was a surprise to my mom, kwamba niko na mtoto hii nje ya ndoa, of which I broke a taboo, although it was not too late, but kuna mahali nilikosea na nikaona before it is too late, let me involve my mom na Sandra, because maybe if kama ningekuja peke yangu, Sandra would not have taken me seriously, so I decided to take my mom along with me so that she can explain hayo mambo ninayosema ni magani.
Nje.
La muhimu ni kwamba Sandra tunahitaji mtoto. Hilo ndio jambo la muhimu sana for this meeting, because after all the communication is not there. Let me not cheat you. Hakuna communication yoyote kwa sababu itimate hiyo simu kama unajua ndio ilileta matatizo yote haya mpaka tumefika hapa.
Yote.
So me and Sandra, there's no communication.
Sitaki si tukue sisi ndio tunaongea, ningependa kumpa your mom, that is mamake Pharis, hii nafasi aweze kutuambia haswa. Yeye alisema anataka kukutana na Sandra. Mam, ningependa tu kuuliza before tuende mbali, unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Okay. Huyu msichana ambaye ako hapa unamjuaje?
Mimi simjui, hata sijawahi muona.
Na sababu ya kuweza kusema kwamba Mnataka kukutana na Sandra. Umekuwa tu ukisikia jina Sandra na hujai muona. Kwa sababu gani mkaweza kuitisha huu mkutano? Ni sababu gani?
Kwa sababu huu kijana wangu ameniambia kuhusu uhusiano alikuwa nayo, kuna huyu msichana nasikia tunaitwa Sandra, na akanieleza kenye kiliendelea, na mimi nikajitokeza nikatoka huko Kitui nyumbani, sababu mila zetu na desturi zetu asikubaliangi hiyo maneno nimesikia hapa na venye kulifanyikanga.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm. Mm. So kile ambacho kimekuleta hapa ni mila na desturi. Na nani? Pharis, ningependa kujua ni nini haswa kimewaleta, sababu ningependa kujua. Yes, mama anasema mila na desturi. Ni nini haswa kimewaleta? Sababu huu mkutano ni wenu haswa. Sijui ni mama atatu take through ama ni wewe. Ni nini kimewaleta hapa? Ni nini haswa mnataka?
Unajua unavyojua kama mamangu ametoka mashambani.
Mm. Mm. Mm.
She is very shy of the cameras, si mambo yake.
Mm. Mm.
So hata ukimwangalia vizuri, si unaona aongei, hana ile sauti sana because she is very shy of this.
Mm. Mm.
It is the first time I'm passing. I'm very sorry mom kwa kupitisha kwa haya yote. Najua nakupitisha kwa wakati mgumu.
Usiseme nishai kuangalia kwa kamera, ni mambo imenileta na nimesikia nimekasirika.
Sawa. Sawa, pole mom. Okay, Samaritan, in our lineage, my great great grandfather,
Mm. Mm. Mm.
before he died, he said something,
Mm.
which is kwamba mtoto kabla hajafikisha miaka 10 akuwe kwa boma yao.
Mm. Mm-hmm. Mm.
That is vijana wenye tumezaliwa kwa hiyo boma yetu, mbaa inaitwa Mbaa Nyambo.
Mm. Mm.
Alisema kwamba before mtoto afikishe miaka 10, if at all kama bwana na bibi hawako pamoja, inafaa mtoto akuwe kwa boma yetu.
Mm. Mm. Mm.
Now hiyo si kitu, ni kitu nilikuwa sijaambia mama, unaelewa?
Mm. Yeah.
So nikaona ni muhimu nimwambie na tukuje tung'ang'ane, tuchukue mtoto, tuombe.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Actually si kung'ang'ana, tuchukue mtoto ndio to avoid all these problems which may occur in the afterwards.
Mm. Mm. Mm.
Yeah. So our main aim here is to me and my mom,
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sandra atusikize vizuri.
Mm.
Hatuna mengi, hatutaki makorofishano.
Mm-hmm. Mm.
We don't want dramas.
Mm.
We have been through a lot.
Mm.
We just want the child. Tunataka tu Annabel tupewe na tutakuwa sawa. Hatutaki mambo mengine because we want to avoid bigger problems which I foresee zinakuja. So our main aim, sisi tunataka tu mtoto, yeah, mwenye ambaye tulipata na Sandra.
So in short,
Mnataka mtoto wewe na nani?
Hii familia yetu actually, hii familia, our family.
Familia yenu. Mtoto amekaa 5 years hamjui muona, saizi ndio mnataka mtoto. Are you not even ashamed of yourself kusema
No, unajua
Msichana, nasikia unaitwa Sandra.
mnataka mtoto? Yes, that's my name.
Ulichukuana na kijana wangu hapo Paris, mkazaa mtoto. Ukichukuana na yeye ulikuwa unamjua ni Mkamba?
Yeah, nilikuwa najua.
Na kukuelezeanga venye kunaendanga.
Hakuna kitu alinielezea and hata hatukuwa na chance ya kuongelea vitu kama hizo, cause the moment ali find out that nimebeba mtoto wake, ali deny the child na akaniabandon.
Basi mimi nimekuja kama mzazi kudaisha mjukuu wangu. Kimila na desturi zetu za Ukambani, mtoto ni wa baba.
Mtoto ni wa baba aje?
Mtoto anastahili kukaa kwa baba na baba.
Make me understand. Mtoto ni wa baba aje?
Awe amezaliwa na Mgikuyu, Mjaluo ama kabila yoyote. As long as ni Mkamba amezalisha msichana yoyote, mtoto anastahili kuwa wa baba yake. Hiyo ni mila na desturi zetu sisi Wakamba. Kwa hivyo mtoto mjukuu wangu namuhitaji.
Na juu amesurvive for those 5 years bila Kuwa kwa hiyo familia yenu.
Au amesurvive ama hajasurvive?
Acha nimalize.
Ndio.
Nauliza swali. Juu amesurvive for those 5 years na hakuna kitu yoyote imemhappenia. Mbona? Like kama mnasema hiyo mila yenu sijui nini, it's very strong, huwezi enda na mtoto. Nimekuwa na mtoto for 5 good years. Na hakuna hata mtu ashawahi uliza huyu mtoto anakulanga nini, anakunywanga nini. In fact, I'm very sure hata hujui jina ya huyo mtoto, hujui hata kama ni msichana ama ni mvulana. And how can you come now claiming that the kid is yours, your blood? How?
Look, Sandra.
Mungoti. Ona ndiukwita Mungoti nikwita Mutunga.
Sandra.
Mutunga.
Sandra.
Mbithukiisye. Maundu acio meva.
Sema nakusikia.
Maundu acio ni meva. Kiu cha uendesie. Hebu niambie.
Unajua, kuja kidogo mama. Sandra, sikiza. Hapa ni shida inakuja.
Shida gani?
Shida kubwa sana inakuja mbele yetu.
Kwangu ama kwenu?
Kwa huyo mtoto.
Because as far as I'm concerned, I and my kid are very okay.
Yeah, because she still bado haja attain the minimum age, the maximum age
Ya nini?
yenye nafaa akuwe kwa boma yao. Now she's 5 years old. So there is only remaining another 5 years, isn't it?
Ya kufanya nini? What if I don't? What will happen?
Okay, what will happen?
Itabidi sababu mtoto ameitwa na jina yangu.
Nani amekwambia anaitwa jina yako? Mtoto mwenyewe hata humjui na unasema anaitwa jina yako.
Sitaki kujua kama hata ni jina, lakini akizaliwa msichana wa kwanza ni wangu, ni mjukuu wangu, imaanishi yoyote.
Mtoto amenemiwa kwetu.
Kwa hivyo mila na desturi, mtoto ni wetu.
Mila ni yenu.
Nipatie mjukuu wangu.
I don't care about your tribe ama whatever.
Yes, hiyo itabidi, hiyo itabidi. Hiyo itabidi utupatie mtoto wetu.
So mtamchukua by force ama?
Hiyo ni mila zinatusukumia tuchukue mtoto.
Sandra, I know you love your kid. Even mimi nampenda. Na mimi singependa chochote. Okay, wacha kucheka. I know maybe I've not been the father that you have wanted.
Unampenda. Unampenda aje? Can you even listen to yourself talk?
Unasikiza?
Unasema unapenda mtoto, unapenda huo mtoto, mtoto mwenye hata hujui anakulanga nini na unasema unampenda.
Lakini
Eh?
okay,
Have you ever taken your responsibility as the father of that kid?
you have been always been a barrier.
Like seriously?
Remember, you have been always been a barrier to me.
How?
Sikiza. Mimi na huyo mtoto, wewe, you have been always a barrier. But that is not the time now. That it is not the right time to argue. Sai si time ya kuargue, Sandra.
You know your problem is that you always have something to justify yourself.
Not justify. No, hakuna mtu anataka kujijustify hapa. We just want to prevent something.
Hiyo maneno yote ulikuwa umenyamazia tu, ungeniambia kitambo.
Sikiza mom. Sikiza mom kwanza, tulia.
Angekwambia aje kama hakutaka kutake responsibility? Hmm?
Huyo mtoto within the next 4 to 5 years she will be very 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 fragile. Sikudanganyi. First of all, she will encounter a lot of diseases, diseases which you'll go to the hospital or wherever.
Are you cursing your own child?
I'm not cursing.
How can you even talk ill of your kid?
Ni mila na desturi zinasema
Now,
Mila
hivyo.
what I'm doing,
gani hiyo?
Yes,
Gone are the days watu walikuwa
chenye naongea hapa,
hatuwezi katoka kwa mila.
wanaamini vitu kama hizi.
Ni ukweli, kuna venye vitamfuata na tuwezi taka damu yetu ipatwe na
These are.
sikiza mama, chenye naongea hapa ni chenye kitafanyika nani.
mambo mabaya.
Mimi unajua, I'm not cursing and I can never curse my blood. You know that. And everybody knows that as humans we like, kama mnyama anapenda mtoto wake, sembuse sisi. Mimi nataka kuavoid kitu moja mbaya sana because within the next 4 to 5 years, if God, Mungu akituacha uhai, Sandra hapa sikuwa na namba zake. If at all huyu mtoto atabaki hapo, mimi sikudanganyi. Na ni something which has happened. Mama anajua hapa, anaweza kuambia. Ime happen in our extended family.
Mm.
Unajua tunaongea kuhusu great grandfather, not our grandfather, great grandfather.
Mm.
So ni kitu imekuwa na mizizi miaka na mikaka kizazi. It is something. Okay, we cannot call it a curse because curse ni kitu mbaya.
Mm.
Let us call it, tunaweza kama ni ka prophecy. Let us call it kama prophecy ya kwamba there is no child mwenye amezaliwa na hiyo damu ya hapo ya mavijana.
Mm.
Leave alone the girls.
Mm.
Mavijana mwenye amezaa nje. Mimi nikikwambia hivi, niko na my brother. Sawa?
Mm.
My brother amekuwa na baby mamas wangapi? Watatu. Mmoja akazaa naye watoto wawili na mwingine akazaa naye watoto wangapi? Mmoja mmoja. Sahii ako na watoto wanne. Sawa? On top of sasa wale wake mwenye ameoa. Sawa? Mungoti, huyu anamjua mama. Unajua Mungoti? Tuweze Mungoti. Venye amefanya. So, si ati ni kitu. Okay. Mwingine akajaribu. Kuna my cousin alijaribu akasema no. Unajua sisi hii generation imekuja sahii. Tumeokoka, wengine hatujaokoka, but we don't believe in such wanaziita nonsense ama wanaweza vitu za zamani, hizo ni zamani za zamani. Try to be arrogant, akasema mimi sitaendea mtoto wangu. Mtoto alikufa at long last. Na they knew, walijua mara ya mwisho because walizunguka Kenyatta, wakazunguka wapi wapi wapi. Mara ya mwisho wakasema, unajua inafikanga pahali binadamu pia anakuwa desperate, anaona let me jaribu the other way. Ilifika mahali wakajaribu kwenda kwa mganga.
Mganga.
Au jamaa ameokoka kabisa. Mara ya mwisho ndio aliambiwa na mzee, hebu jaribu, mumejaribu? Wakasema hapana, tumeokoka. Babu yangu akasema hapana, sisi tumeokoka. Sisi tumeokoka, hatuwezi enda kwa mganga.
Okoka.
Wakaambiwa sikiza, no, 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 please.
Pharis, to cut the story short. Skiza. If you knew all this, hii bullshit yote yenye unaongea hapa saizi, mbona uligojea for 5 years?
It is not bullshit. It is not bullshit.
Why did you wait for 5 years?
Unaitwa Sandra, utatupatia mtoto ama utupatie mtoto?
Ndio claim mtoto wako? Mtoto siwapei.
Mam hakuwa anajua.
Tutapatia mtoto.
That's my final say.
Mama hakuwa anajua.
Hakuna mtoto nawapea.
Mtoto tutachukua.
Mazee
Mtachukua by force.
Utake usitake.
tupe mtoto.
Kuna law.
Aki seriously.
You know that?
Kuna lo lakini asishindi mila, mila kuwacha mwacha mila ni mtumwa.
Unajua hivyo mama? Mila ni yenu.
Iya.
Would you rather, sikiza,
Sitambui ya mila yenu.
Utatupatia mtoto.
utafurahia ukiamka kuangalia kaburi yako ama utafurahia mtoto akiwa kwangu ukikuja kumuona?
I'm telling you my child is protected by the blood of Jesus.
I know.
Na hakuna kitu itahapenia mtoto wangu.
Even me, I'm a Christian, very staunch Christian.
Unasikia?
Sasa unaniambia nini mambo ya Mungu?
Usiseme uko Christian, uko Christian and you believe in these things.
Not things.
Hizo mnajiita sijui mnaziita
Come on.
Wewe tupatie mtoto, enda ukaoleke, upate watoto wengine na usituletee.
nini, hata sielewi ni nini.
Leta watoto.
Na
Nenda uoleke.
Iya.
huyo niwaachie mfanya nini naye?
Just find.
Ni mtoto wetu.
Ni mtoto wenu mwenye hamko mnajua hata saizi hata nikikuuliza mtoto anaishi wapi unajua?
Eh. Sitaki kujua.
Okay, hutaki kujua lakini unataka kumchukua.
Iya. Nataka kumchukua sababu ni mjukuu wangu na hawezi kapotelea kwa watu wenye hata sijui, hata sijui ametoka wapi.
Nyinyi,
Tuletee mtoto wetu na wewe ushughulike na maisha yako.
you're crazy, very crazy.
Hivyo tu.
You think you can take my kid from me?
Which is, I'm just asking you, which is better?
Yes, hata yeye ni mtoto wake pia. Hukuzaa peke yako.
Which is better? You have two options up.
Which are?
Either you bring the child or you live with a suffering child who will eventually, oh my God,
Is that a threat or something?
why am I saying this?
Because I'm not even scared of your threats.
Let me ask.
Nobody's threatening you, my dear.
Unasikia?
Nobody.
Those are empty threats. No, miss, hata unitingisha, hata useme nini.
Hakuna mtu anakuthreaten mazee. In for the betterment.
There's no way I'm giving you my kid.
I know you, it is your happiness.
Take it from me.
Mi najua ni happiness yako, but pia mimi nobody's taking.
Unasikia? Happiness yangu. So, mbona unataka kuitake away from me?
I want to protect it.
To protect what?
It is better.
And from who?
Mimi sitaki mabishano. Chenye nimeleta hapa ni kuja kuchukua mjukuu wangu
Ma'am, hebu mweleze.
Mama wewe mwenyewe hapa umesema hunijui.
sababu sitaki apotee.
Hata hujai niona. This is your first time unaniona, si ndio?
Mimi natetea mtoto wa mtoto wangu.
Unatetea mtoto wako, do you know what kind of a son he is? Ungekuwa unajua kijana wako ni mtu aina gani, hata ungekuwa unamtetea. Eh?
Mimi namjua kama mtoto.
Unamjua kama huyu ni mtoto? Ukiangalia hivi anatoshana na mtoto huyu.
Ni kijana wangu.
Hakuna venye mtoto anaweza kuwa mkubwa kwa mzazi wake.
Ni mtoto ni mtoto.
Sandra nikuulize.
Please.
Annabel ile miaka yenye ako nayo, si ako na miaka 5? Ashaigonjeka akakuwa na any?
Hajaigonjeka. Not even a single day. Except hizi the common colds and everything. Hakuna kitu serious ishaimhappenia.
Na ni kesi
Na
Do you
akianza
haitaanza saa hii.
know Do you know why?
kukojeka utasema nini?
Ataanza kugonjeka, ataanza kugonjeka because umesema atagonjeka.
Ile maungoja utajua aje? Utajua aje? Ujui miara za Kikamba utajua aje?
Are you God? Nyinyi ndio Mungu.
Si mambo na God. Hata sisi wote ni wa Mungu. Lakini mila hatuachi. Hiyo ndio nakwambia.
Mila ni yenu, kaeni na mila zenu, mtafutie msichana Mkamba aoe au ama mwenye tu anataka kuoa amzalie watoto wengine.
Eh.
Leave my kid alone.
Are you ready for the repercussions?
What repercussions? I'm ready for anything. Usianze kuniambia mambo ya repercussions hapa.
So even kwa hivyo hata huyo mtoto umpendi. Huyo mtoto umpendi wewe.
Simpendi aje?
Hebu tamuka hiyo tena.
Kama singekuwa nampenda, Singelea
Eh? Ha?
Huyo mtoto umpendi,
huu mtoto
Ujui. Wewe ujui.
sikudanganyi.
single-handedly mpaka penye amefika sahi.
Wewe ujui.
What's wrong with you?
We are trying to prevent something bad
Ndio.
Prevent what?
coming.
Ndio.
Please.
Sikia, fanya hivi, concentrate on your other kids.
Usijute baadaye. Aha.
Just no, not other kids.
Unasikia? Achana na mtoto wangu. I and my kid are very okay.
Just look here. Look.
We don't need you in our lives.
Look. Look at my mom here.
Unasikia mama?
Look at my mom here.
Wewe enda ukaoleka upate watoto wengine tupatie mtoto wetu. Na
Huyo ni mtoto wangu.
Please.
ushughulike na maisha yako. Hivyo tu
Eh?
Unasikia? Just listen to my mom here.
nimesema mimi mwenyewe.
Unaniambia kama nani?
My mom is very wise.
Kama mama mtoto kijana wangu.
Unasikia?
Kijana wako.
Na huyu ni mjukuu wangu. Hao nani?
My
Sasa advice kijana,
Kutoka.
mom wants the best.
wachana na mimi na maisha yangu.
Unasikia?
Ongea na kijana wako, mwende mtafute bibi yake, mchukue watoto wenu, mlee.
Si mambo mimi si ya husika maisha yako, hata sijui unaendaga aje, unaendeleaje.
Mtoto wangu achaneni na yeye.
Ulizaa ukiwa peke yako?
Mnasikia?
Ulizaa ukiwa peke yako? Ulizaa na nani?
I wish hata ningezaa nikiwa peke yangu kushinda kuzaa na yeye. I regret it so much.
Amebeba damu ya nani? Ya kijana wangu.
Huyo mtoto damu ina flow kwa nini ya nani ya veins?
Mpatie mtu.
Achana na damu.
DNA ni ya nani?
Unasikia?
DNA ni ya nani?
DNA kitu gani? DNA,
Unaona hiyo damu na hiyo DNA, if unajua kama mtoto angekuwa wangu, no nonsense.
you know you're talking nonsense.
Listen here. Kama mtoto angekuwa na damu yangu.
Yaani nimetoka na huko kwote ukuje kusema ninaongea nonsense, msichana.
You have no respect, mazee.
Sio wewe nimeambia mama, naongea na kijana
You don't have any respect.
Unasema ninaongea nonsense nikikuja kudaisha mjukuu wangu.
wako. Unakuja kuitisha mjukuu wako, mjukuu
Is that nonsense?
Hiyo ni mila, siachi mila yangu yetu.
wako hata humjui.
Sitaki kujua kama namjua, najua tu ni damu yetu.
Hata nakushangaa sana venye unaongea.
Si anajua ni damu yake. Amjui aje na ni damu yake.
Eh?
How doesn't she know?
Utake usitake tutachukua mtoto.
Okay, fine.
Can't you be reasonable here?
Mjukuu wangu lazima nimpate.
Mam, sahii uletewe mtoto hapa, unaweza jua ni yeye, uletewe watoto watatu, unaweza jua mtoto wenu ni mgani?
Anajua aje?
Hata damu zitafutana hivi.
Ah.
Haja. Kwani ni siri?
Pharis, kuna kitu kingine unataka? Kuna ni nini unafuata? Ni Sandra unataka ama ni mtoto?
Mimi Sandra, sina story na Sandra kabisa. As you know, it happened, shit happened na iliisha hivyo. Sandra tumemalizana na maisha yake mimi kabisa. Kabisa, sina number, sina anything to do with Sandra. I just want the best for the child. Ndio maana namwambia ni better akuja aone mtoto pali atakuwa, pali nitamuweka akiwa hai, rather than mimi I want the best pia for her because hakuna kitu mbaya mazee ukiangalia mtoto wako akisuffer each and every day na kila siku ukipiga piga kwa kila hospitali, each and every time unaambiwa no, hatuoni ugonjwa, na ukiangalia mtoto anakufa. Eh? Can you imagine that torment, hiyo torment?
Pari nakuwa endele nakuwa mandita akamba maka uka uka.
Na kuni chindu cia bitie kuone kundu cia nganda kamama. Eh? Hiyo itakuwa mbaya sana. She'll be atakonda, yani mpaka mimi namhurumia. Sababu mtoto alikuwa anaenda hospitali anaambiwa haonekani ugonjwa. Si nimekuwa kwa nakwambia ile story. Jamaa long last my cousin ndio alienda kwa wanaambiwa, walifika kwa mganga wanaambiwa, oh, I'm sorry. I'm sorry, it is too late. Why? Huyu mtoto hii ni mila. Na unajua mila is very strong bro. Mimi sikudanganyi. I know there is Christianity, there is Buddhism, sijui there is dini ni mingi, lakini sikudanganyi. Mila imepita hizo vitu zote.
Wewe unaamini Mungu, kuna Mungu?
Mi naamini mbaya sana.
Na unaamini kuna dini, mila?
Na mila pia naamini sana. Why? Because it is something I've witnessed. Mimi ni mtumwa.
Akukosa mila ni mtumwa.
Mimi nimekuwa both sides, eh? I've seen God doing miracles and I've also seen traditions being broken and bringing a lot of bad catastrophes. Sikudanganyi mimi. Na mimi sitaki, siwezi penda damu yangu iumie because in one way or the other, hata mimi nitakuwa affected because it's in my blood, it is in my lineage, lazima itani affect. Na mimi ndio sitaki hiyo mambo ifanyike.
Are you doing this because Grace alipotea na watoto wako ama kuna njia ingine?
No. I'm not doing this because of Grace now. Sikudanganyi. Now it is not about Grace, it is neither about Sandra, it is neither about me, it is neither about anybody. Unaelewa?
Na hivi sasa venye Grace alienda na watoto, are you still going to, in case akataa venye alisema hatarudisha watoto, mtamtishia hivi venye mnamtishia?
Yes. Hakuna mtu anamtishia. Wacha nikwambie. Mimi hawa wanawake, si unakuwa bado miaka iko mbali. I will continue pushing and pushing and pushing and pushing until the last time they see it.
Na kuma kosokoso. Kuma kosokoso mingi.
Tiko mama ni tu no tuotie ciana. Ciana no tukosa.
Mnaweza acha kuongea hii lugha yenu hapa, cause kama ninaweza waacha muongee venye mnataka kuongea hapa.
Unasikia? Mimi kuna kuongea hapa.
Unaona kama tunaongea aje? Si tunadaisha mtoto, hatutaishi kitu chochote kingine.
Tunataka mtoto.
Maze.
Si hatukuhitaji,
Ndio.
Kama mnataka mtoto, mimi siwezi wapea mtoto.
tunataka mtoto wetu.
Mkitaka mwende kotini, lakini mimi mtoto wangu siwapei. That's my final say.
Tutaenda na wewe lakini tutapatia huko kwa hiyo koti yako.
Sandra.
Tutaona.
Haya.
Sandra.
Tutaona tu.
Okay.
Juu mimi nimechoka, mnanikula kichwa.
Sandra.
Siwezi hata pumzika, I can't even think straight.
Sasa mimi ndio nimekuliwa na kichwa
Eh?
Huwezi pumzika ukiwa hai.
zaidi.
Ni nini mnanisumbua akili?
Wacha nikwambie kitu moja, Sandra. Do you love yourself?
Usiniulize maswali kaa hayo.
No.
Unaniuliza if I don't, what will you do about it?
There is suffering. Mimi nataka kuepushana na suffering yenye nakukujia. Sandra, please.
Ni venye tu akili yake haijakomaa. Ingekuwa imekomaa angetupatia mtoto aende akatafuta wengine huko.
Sandra. Sandra. Eh? Kwani kwenu hamnanga mila nyinyi na desturi?
Ndio nashangaa, ndio nashangaa.
Hamuna mila na desturi kwenu?
Lakini si za kipuzi kama zenu.
Sio upuzi. Utaacha ufanye nini?
Si upuzi.
Mila ufanye nini?
Si upuzi.
Utaacha ufanye nini?
This is my mom. She has seen it all.
Na tulizipatanga.
Wacha mimi.
Utafanya nini?
Yeye mwenyewe akiolewa kwa hiyo boma.
Hata nilizipatanga.
Eh? Yeye mwenyewe akiolewa kwa hiyo boma alizipata ziko pale.
Hizo ni zenu. Mi si Mkamba.
Ndio maana tunakwambia utupatie huyo mkamba
Wacha mambo na Ukamba.
Unasikia?
yetu, wewe uende ukatafute ya kabila yako.
It doesn't matter.
Ako na damu yangu pia.
Nimeoa nani, nimeoa nani.
Msahau hivyo. Unasikia? Pia mimi ako na damu.
Lakini ile nzito ni ya baba.
Mzito ya baba nini?
Ndio.
As long as there is my blood there, Sandra, you will never make it with that child.
Wewe hata nyamaza, sitaki hata kusikia ukiongea. Don't even mention my name. Unasikia?
Unajua,
It sucks kusikia hata ukitaja jina yangu.
lazima nikutaje because you have my kid and I love my kid and I want my kid to be protected from all these catastrophics coming. Please, if you have, please.
Tuletee mtoto. Tuletee mtoto.
Don't please.
Ati ulimuitanga nani?
Huyu ni mamangu.
Ulimuitanga nani?
This is my mom. I respect her.
Ulimuitanga nani?
You have your mom, you respect her.
Mjukuu yangu ulimuitanga nani?
Unasikia?
Unasikia? Hata ajui anaitwa nani? For 5 good years.
Mom, mtoto anaitwa Annabel.
Mtoto hata ajui anaitwa nani.
Annabel.
Saa hizi ndio ananiuliza mtoto anaitwa nani.
But jina yake si Annabel. Nilimuita ile jina liliitwa.
Ulimuita ukiwa wapi?
Hiyo jina ulimuita ukijifurahisha. You are, but at the back of my mind, mimi ndio the owner of the child. So wewe ulimuita hiyo, but she's not called that. Jina hiyo mtoto ni Agnes, of which Agnes is my mom.
How is she called? Ati?
Mimi.
Unaelewa? So hiyo Annabel yenye ulimuita, okay, ni sawa because hakuna jina hezi lea mtoto, but mtoto anaitwa nani?
Wow.
Agnes. And that makes it more worse because amerudi wapi?
Unajua, I don't know whether we are in the same page.
Na mimi siwezi achilia mjukuu yangu mwenye ameitwa na jina.
Like, unaongelelea mtoto wa bibi yako ama unaongelelea mtoto wangu?
Siwezi, siwezi.
Because as far as I'm concerned, my kid's name is Annabelle, not Grace.
Anafuata damu yake.
Sijui where.
Who is the father of the child, if I may ask?
Anafuata
I'm the father and the mother of that kid. Unasikia?
Sure.
Right.
Stop cheating yourself.
Yeah.
Umepotea, umepotea msichana.
Nimepotea wapi? Acha
Umepotea
Fear God.
niendelee kupotea.
njia, njia ulipotea kitambo.
It's okay. I'll find my way in the process.
Fear God. Just fear God. Fear God and speak the truth. Who is the real father of the child? Fear God.
Jibu swali.
I know you are born again Christian, maze. Ogopa Mungu, please.
Mi naogopa Mungu. Unasikia? Na wacha kuniuliza maswali ya kijinga hapa.
Mimi, I'm just trying to prevent
I can't condone your nonsense anymore.
makosa yenye anakuja, ndio nakwambia utupee mtoto. Na ukosa kutupea mtoto, of which utatupea. Mimi nitang'ang'ana, sikudanganyi.
Mm.
Hii ni mwaka ya 5. Mimi nitang'ang'ana na huyo mtoto, nitaenda hata kama ni kotini.
Mm.
Ni make sure mtoto she is safe.
Mm.
Then see you in court. It's that simple.
Unaelewa?
Na wacha kunikula akili.
Na unafikiri utaachwa na mtoto?
Tafadhali. Of course I know.
Oh.
That's a sure bet.
Utashangaa.
Either uachwe na mtoto, mambo ni mawili.
Nyinyi ndio mtashangaa.
Aya.
Either uachwe na mtoto ama uachwe na maiti.
Sasa ni maneno gani haya?
No, let me speak the truth hapa.
Unasikia venye anaongea?
Hata mimi nimechoka pia wewe.
Ndio maana nimetoka na huko nikuje kukwamilia msichana, usipotee, uache kupotea njia.
Hata mimi hata huwezi heshimu huyu mama ametoka all the way from Kitui, amekuja hapa kukuambia ukweli yenye iko kwa boma and all that wewe unamuona.
Tupatie, tupatie, tupatie mtoto. Ukisikia.
This is just like your mom. Why can't you respect her and listen to her for just 1 minute, please?
Sis, how can I respect her if she's being rude to me? It's the first time she's meeting me.
She's not being rude. She's speaking you the truth.
She's being rude.
Mimi nadaisha mjukuu wangu
Anakuambia ukweli and you are not trying to understand. Si umuelewe.
Unaisha mjukuu wako mgani huo?
kimila, si ndio? Si ndio?
Si umuelewe hata at least for once.
Mwenye ulizaa na mtoto wangu.
Nimuelewe nini?
Hey.
Wewe naye acha kujifanya mommy's boy.
Not mommy's boy.
Eh?
Just respect her.
Hata wewe ndio una tabia.
Ni nini mbaya na wewe?
Wewe ndio una tabia.
Ni ushaona nikijibizana na mamako at any given time?
Eh? Mi hata mi
Wewe tupatie
Ushasikizana?
sijibizani na mamako.
mtoto, hiyo mambo yako
Why? Kwa
Nyinyi hata ndio
inaisha.
nini?
mmekuja kunisumbua.
Eh, ni nini wewe
Mi sijui
Kwa nini please?
msichana?
mnaniuliza nini?
Why can't you respect her na umuelewe ukweli yake? Anaongea ukweli.
Of course I respect her as a parent.
Na si umuelewe ukweli yake.
But what we are talking about here is something very sensitive.
Si anaongea ukweli.
Na wewe ni kabila gani?
Na mnanikula
Wewe ni kabila gani?
Ni
akili.
Wewe
Mwekuyo mimi.
Nimechoka.
ni kabila gani?
Ni Mwekuyo.
Ulikosa Wakamba?
No. Si hivyo mama. Wachana na hiyo maneno.
Enda umtafutie Mkamba.
Tuongee kuhusu mtoto mama.
Wewe na wewe pia acha Mkamba.
Leave me alone.
Patie mtoto watu wa Mkamba, uende utafute wa Mkikuyu.
Hakuna mtoto nawapea.
Fanya aje Sandra?
Haya.
Mimi nimekupea nafasi yote. Na nilikupeaga nafasi kitambo. Okay? Huyo mtoto
Ulinipea nafasi ya?
si nilikupea nafasi ya kunificha mtoto all that time. Kunia kukua kama barrier katikati ya na mtoto. But time is up. Wake up. Time is up. Okay?
Time for what?
Time for giving up that child.
So, you're on a long break.
Time for co-parenting.
You're taking a long break.
Time for co-parenting.
Eh? Now that you're back, let me ask you a question. Since hiyo time mtoto alizaliwa till now that she's 5 years, ulikuwa umetake hiyo break. Huyu mtoto hakuwa ana grow ama uliacha kama umemwekelea jiwe?
You are doing something.
Uliacha kama umemwekelea jiwe? Ati utamwacha penye utampata penye ulimwacha?
You have been Of course mtoto lazima grow because alikuwa na mamake, hakuwa kwa msitu ama hakuwa wapi.
Ehe, na amekuwa kigrow aje? The same way amegrow for those 5 years with just the mom.
But
Wacha aendelee the same same way. Unasikia?
everything has a
Sasa ni
She's not
season.
nini mnabishana hapa?
lacking anything and she doesn't
Everything has a
Ni nini
even feel your absence, by
season.
mnabishana ni nini?
the way. Unasikia? Huyu mtoto atafeel absence yako kwa life yake?
Sana.
That child is growing. Na pali anafika sahi hata anajua.
Of course she's growing.
Ashakuuliza baba, baba yangu ni nani?
Hata wai niuliza.
Mi najua lazima akuulize. Kwani si anaona watoto wengine?
Kwa nini aniulize?
Si anaona watoto wengine baba za mababa zao?
When that time comes, I'll deal with that.
Not that time. I know already.
Unasikia?
Sikiza hapa eh. Hatubishani.
So, wacha kushinda ukitumia mtoto wangu, eh?
Na mimi sitaki mtoto apitilie mambo mabaya.
Ati
Unasikia? Sitaki baadaye uanze kulialia hapo ukizunguka zunguka kwa hospitali.
kulia nini? You think I can cry because of you?
No, the child, I know you can't cry of me because the child will put you through a lot of sufferings.
I can't even shed my tears for you. Aye, please.
Kudanganya, atakupitisha mambo mengi sana. Na mimi Sandra, Sandra, mimi hata kama
We'll see about that. Unasikia? Till then, till then.
Mnabishana ni ya nini tena?
mimi nimeokoka, unasikia?
Sisi tumekuja
Let me be. Unasikia?
Mimi nimeokoka.
Let me and my kid be.
tumekajiongeleshea hapa.
Sikiza.
Mimi staki mom, I respect you.
Msichana, msichana. Ya, lakini nipatie kwa roho safi, nipatie mjukuu yangu.
Na sitaki kukosea heshima. Sitaki kukosea heshima.
Na mimi
I don't know.
Unasikia?
sitaki mambo iende mbaya kwako. Nipatie mjukuu yangu.
Lakini achana na mimi. Achana tu na mimi.
Tupatie mtoto wetu.
Mimi umesema hunijui. You don't know the kind of a woman that I am.
Lakini nasema hivi, mila tuache, tupatie mtoto wetu.
Unasikia?
Wewe shughulika na maisha yetu, tupatie mtoto wetu. Mila na desturi zetu hazikubaliangi mtoto aende nini sure.
Are you even a mother?
Ehe. We ndio umezaliwa na mama?
Are you a mother?
Well, don't talk to my mom like that.
Haya.
No, I'm not being rude. I'm just asking her a
Tafadhali.
Haya.
question.
Why how can't you ask her she's a mother na mimi amenizaa mimi?
Because if she's a mom, hangekuwa anaongea venye anaongea saa hizi.
Si mimi amenizaa.
Siongei vibaya, naongea kama mzazi.
Unaongea vibaya. Mimi saa hizi mtu akuja kunyang'anya mtoto wako, mtoto umelea na
Sandra.
Kwa hivyo sio mtoto yake pia.
shida mingi sana, utaufanya nini?
Yeye huyu si huyo sio mtoto yake.
Mtu akuja no, I'm just asking a question. Mtu akuja kunyang'anya mtoto wako saa hizi, unaweza sikiaje?
Siwezi kasikia vizuri, lakini pia hata yeye ni mtoto wake.
Thank you. So you want me to suffer?
Hata ni mtoto wake pia. Hata wewe unataka asafe. Hata wewe unataka asafe.
Asuffer nini? He's not suffering. He's very okay.
Why? Si ni baba ya mtoto.
He has been okay for all those years.
Hebu tupatie mtoto na wacha mambo yako.
Acha kushinda hapa mkiniambia ati asuffer, asuffer, asuffer nini?
Hey.
Huyu ni mtu mzima na akili zake tano.
I'm not suffering. I'm not suffering.
Na aliacha huo mtoto, alimwachia nini?
I'm not suffering.
Mimi sitaki mambo ikufuate.
Saizi unakuja kuniambia ati I cannot even.
Mimi sitaki mambo ikufuate msichana, hata nikwambie.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show